إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إننا نعوذ بك من عذاب النار. أحبنا في الله، أوصي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، حيث قال الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huu na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuneemesha afya kadhalika na imani ya kuweza kutambua wajibu huu wa kuja msikitini, tunapeleka shukurani kwake, kwani yeye ndiye aliyetuchagua katika wengi ambao hawajaja kuhudhuria ibada hii. Kadhalika na kupeleka sala na salamu kwa kiongozi wa umma huu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Waislamu, hotuba yangu ya mwisho tulieleza maisha ya mwanadamu kufikia katika ile safari ambayo tulieleza ya pili. Hotuba iliyotangulia nilieleza kuhusu safari nne za mwanadamu kama alivyoeleza Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Safari za mwanadamu ziko nne. Safari ya kwanza fi batni ummihi, anapokuwa tumboni kwa mama yake. Ile ni safari, anakaa miezi 9 mtoto tumboni. Akizaliwa ametoka katika safari ya kwanza, ameingia safari ya pili ambayo ni adunia, ni katika dunia. Hivyo leo hotuba yangu itazungumzia nini baada ya kaburi. Nini baada ya kaburi? Ni kuelekea safari ya tatu. Anapokufa tu mwanadamu, tufahamu tayari ameanza maisha ya barzakh, maisha ambayo La yutasawwaru biaqli al-insan, uweze ukakaa ukayatafsiri maisha haya ukaona unaweza kuvuka kwa ujanja ujanja. Hapana, ni maisha ambayo yanahitaji maandalizi ya kutosha. Hivyo hutuba yangu itaenda kwa unwani nini baada ya kaburi. Hapa tunakusudia ni safari ya tatu, na hutuba zinazokuja tutamalizia safari ya nne insha Allahu taala. Ndugu zangu, baada ya kuwa tumeishi duniani na kila mmoja Allah amemleta kwa wakati wake, baada ya haya maisha ya dunia Allah subhanahu wa ta'ala amejalia sisi kwenda kwake ni kuweza kufikiwa na umauti. Allah anajalia kila mtu atafikwa na umauti, lakini kabla ya umauti kuna sakarat, kuna hali ambayo anapitia mwanadamu kipindi ambacho anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukirudi katika Suratu Fussilat, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao waliosema Allah ndiye mlezi wetu, Mola wetu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Angalieni sharti hiyo, wamekiri wao wenyewe wakasimama kisawasawa katika haya maisha ya dunia ya mpito, wakakiri Allah ndiye Mola wetu, si kwa kusema tu kwa ndimi, ukafuata maamrisho, ukaswali, ukatoa sadaka, ukawa ni mwema katika jamii. Umekiri kwamba wewe, ile aya Allah aliposema Rabbuna Allah thumma istaqamu, Allah ndiye Mola wetu, kisha wakawa na msimamo. Na msimamo huu Mtume sallallahu alayhi wasallama, Safwan au sahaba mwingine alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamweleza, ya Rasulullah, nieleze jambo ambalo sitomuuliza mtu yeyote tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qul amantu billah, sema nimemwamini Allah, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo. Katika Uislamu tunahitaji tuwe na Waislamu ambao wana msimamo, wamesimama kisawasawa katika dini ya Uislamu. Allah anasema thumma istaqamu, wale waliosema Allah ndiye Mola wetu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Allah anasema nini? Tatanazzalu alaihimul malaika, Mwenyezi Mungu anateremsha kwao malaika. Wanachuoni wametafsiri aya hii, wanasema aya hii inayokusudia wale ambao wamefikiwa na wako katika kipindi cha sakarat, ihtidhar, wako katika kipindi cha kuondoka katika maisha ya dunia, wanaelekea kaburini. Allah anasema tatanazzalu alaihimul malaika, wanateremshwa malaika. Na Qur'ani imekuja kwa lugha ya juu sana. Angalia, Allah subhanahu wa ta'ala hakusema yanzilu alaihimul malaika, bali kasema tatanazzalu alaihimul malaika. Katika lugha ya Kiarabu yanzilu ni anashuka, lakini unaposema tatanazzalu si kushuka mara moja tu, hapana. Allah anasema tatanazzalu, wanateremka malaika. Wakiteremka wale malaika, wakiondoka wanakuja wengine, wakiondoka wanakuja wengine, wakiondoka wanakuja wengine. Tatanazzalu alaihimul malaika, yule ambaye aliyofikiwa na kipindi cha kukata roho, wanateremka malaika. Hao malaika wakiteremka wanasemaje? Wanamwambia alla takhafu wala tahzanu, usiogope wala usihuzunike. Ndugu yangu, Angalieni pia lugha ya pili iliyotumika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alla takhafu wala tahzanu, msiogope. Hawa malaika wakimwambia huyu wala msiogope, alla takhafu, alafu wala tahzanu, wala msihuzunike. Mwenyezi Mungu hakusema alla tahzanu wala takhafu, msihuzunike wala msiogope. Kwa nini? Wanachuoni wanasema alkhawfu ashaddu min alhuzni, hofu ni kubwa zaidi kuliko huzuni. Hofu mtu anaogopa kitu asichokijua, lakini huzuni unahuzunika kitu kilichopita. Hivyo vyote hivyo ni vigumu, lakini huzuni ina afadhali, kwa sababu unahuzunika, umefanya biashara umepata hasara, una huzuni, unafahamu nimepata hasara. Lakini hofu hujui huko mbele kitu gani kinakutokea. Ndio Mwenyezi Mungu akatanguliza kwenye aya hii akasema, wakiteremka wanamwambia huyu mtu, wanaanza na neno kwanza, alla takhafu, usiogope, wala tahzanu, wala usihuzunike. Usiogope kitu gani? Usiogope wewe kwa yale ambayo umekwisha yatanguliza mbele huko, yanayokuja ni bora zaidi kwako wewe. Ndio wanachuoni moja katika mshairi anasema al-maut ahwan mimma ba'dahu wa ashaddu mimma qablahu, umauti ni mwepesi sana baada ya kufa, lakini ni mzito kabla ya kufa, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba utaacha haya yote, utaacha vyote ambavyo unavyovipenda, ni mzito sana. Hivyo malaika wanamwambia alla takhafu wala tahzanu, usiogope huko mbele unapoelekea, wala usihuzunike. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, kadhalika wabashirieni pepo, wapewe bishara pepo haya ile ambayo mlikuwa mnaitafuta mkiomba, wabashirieni pepo. Kuntum tuadun nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ndio wasimamizi wenu, sisi ndio tunatawala katika maisha haya ya dunia, tasimamia vile ambavyo umeviacha, vile ambavyo vinakuja, usimamizi uko kwetu sisi. Awliyaukum fil hayati dunya ila akhir al-aya. Ndugu zangu, mwanadamu ataondoka ardhini anapotamani kuondoka na asipotamani, ataelekea katika nyumba ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameelezea katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Ahmad katika Musnadi, ni hadithi sahihi ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma raaitu mandharan qat illa wal qabr afdhalu minhu. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, sijawahi kuona kati ya mandhar inayotisha ila kaburi hutisha zaidi. Ni maandalizi yanatakikana yafanyike madhubuti, kwa sababu kila mmoja wetu ataenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na atawekwa katika shimo lile la kaburi peke yake, hakuna mtu ambaye atakayemsaidia. Ahibana fillah, kumbukeni kama ilivyokuja katika athari, maiti anapowekwa pale, innahu la yasma khafka ni'alihim, malaika anasikia zile sauti baada ya nyinyi mshamzika, anasikia zile sauti ambazo nyinyi mnapomaliza, mnapoondoka. Wa idha wallaw mudbirin, pale mnapoondoka sasa, mwaacha lile kaburi, mwalipa mgongo, mwaondoka nyinyi baada ya kumzika. Haithu yuqalu lahu, angalieni baada ya kuwa tayari umekwisha ziko wewe, umeachwa katika kaburi pale, waja malaika pale wamuuliza maswali yule maiti. Ndugu zangu, maswali huulizwa mubashara baada ya kuzikwa na watu kuondoka, watu huanza kuulizwa pale, marehemu anaanza kuulizwa pale. Ndugu zangu, ndio ikaja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, ud'u li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al, muombeeni ndugu yenu na muombeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumthibitisha hapa mahala hapa kaburini. Fa innahu al'ana yus'al, hakika yeye sasa hivi anaulizwa maswali kwa yale ambayo aliyoyatenda katika dunia. Aliambiwa aswali akajishauri muda mrefu, aliambiwa afunge, Ramadhani inapita hafungi, aliambiwa mche Allah, alidhania ni utani. Pale atahojiwa maswali mengi. Ahibana fillah, ndugu zangu, yako mengi ambayo baada ya hapo wakisha kuzika, fayatihi malakani, ataijiwa na malaika wawili, fayujlisanihi, kisha watamkalisha mtu yule, fayaqulani lahu, kisha watamwambia man rabbuk, ni nani mola wako? Fayaqulu rabbi Allah, mwema huyo atasema Allah ndiye mola wangu. Fayaqulani, na maswali mengi ambayo yataulizwa pale. Alhasil, yule ambaye ni mwema atajibu yale maswali. Kadhalika Allah ataamrisha pale mwisho kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala atasema an sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. Ataletwa paka mtume pale, ataulizwa kuhusu huyu unamfahamu? Atakiri kweli anamfahamu. Kadhalika Allah mwisho kabisa ataamrisha mja huyu aweze kupelekwa peponi. Ndugu zangu katika iman, safari ya mwanadamu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni safari ya kila mmoja wetu. Hakuna hata mmoja ambaye ataikimbia safari hii. Abu Darda radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, anasema sallu rak'ataini fi dhulumati al-layli li dhulumati al-qabri, swalini rakaa mbili, angalau rakaa mbili usiku katika giza la usiku kwa ajili ya giza lile la kaburi. Ndugu zangu, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen asema akizungumzia kaburini lile giza ambalo linapatikana pale, asema la yara al-insanu shams, haoni mwanadamu pale jua, wala al-qamar, haoni pia mwezi. Fa in kana al-insanu min al-musallin, ikiwa huyu mwanadamu ni katika wale ambao wanaoswali, kana qabruhu nuran, basi kaburi lake litakuwa ni nuru. Na wale ambao watakuwa ni waovu, basi litakuwa ni giza na adhabu. Ahibana fillah, miongoni mwa maandalizi ya mwanadamu bila kuchezewa muda, usichezee muda, basi jiandae na hii safari ya kwenda kuwekwa katika shimo ambalo utaachwa peke yako. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah rafi'u man yasha'u min ibadihi, wassalatu wassalam ala man nasaba al-haqqa wa khaffadha al-batila ahlahu, sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu waqafa ala al-qubur marra ma ashabi rasulillah. Siku moja Ali bin Abi Talib alipita pamoja na masahaba makaburini, kisha akasimama Ali bin Abi Talib, fanada ashabaha, Ali akaita wale watu wa makaburini akawaambia, atukhbiruna akhbarakum, nyinyi mlioko makaburini hapa mnaweza mkatupa habari zenu? Am nukhbirukum akhbarana, am sisi tukuambia habari zenu, habari zenu huku sisi tukuambieni tulizo nazo habari zenu nyinyi. Ali akasema ama akhbaruna, akiongea na makaburi na wale watu wanamsikia, akasema ama habari tulizo nazo, fa innal amwala kad kusimat, Zile mali ambazo mmezihangaikia katika dunia, pale duniani mlipokuwa mkipambana, zile mali zimekwisha gawanywa. Wanisau kad nukihat, lakini wale wake zenu ambao mliooa mliwatafuta wamekwisha olewa. Walmasakinu kad sukinat, makazi yenu ambayo mlikuwa mmeandaa tayari yamekwisha kaliwa na watu wengine. Fama hiya akhbarukum, tuelezeni sasa habari mlizonazo nyinyi. Thumma iltafat ila ashabihi, kisha Ali bin Abi Talib akageuka kwa watu wake wale ambao walikuwa nao pale, faqala, akasema, ama annahum law takallamu, ama hao walioko makaburini hapa lau wangelizungumza, laqalu, wangesema, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, jitengenezeni zawadi, hakika zawadi bora zaidi ya mtu kuweza kuwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba kaburini hakuna namna. Maisha ya kaburi ni maisha ya mwanzo katika maisha ya mwanzo ya akhera, ni maisha ambayo wataishi humo al-aghniya wal-fuqara, wataishi matajiri na maskini, al-atqiya wal-ashqiya, watu ambao ni wacha Mungu na watu ambao ni waovu, walkibaru was-sighar, watu wakubwa na wadogo, warijalu wan-nisa. Maisha ya kaburi ni maisha ambayo wanakaa wanaume na wanawake. Al-umara wal-fuqara, ni watu ambao viongozi watakaa na watu ambao hawana nafasi. Angalieni, kullu wahid sayadkhulu hadha albab, kila mtu ataingia katika huu mlango. Liannaka satantakilu fihi min baitin ila baitin, wewe utahama kutoka katika nyumba kwenda katika nyumba nyingine. Tambueni mwanadamu, fa kullu insanin lahu baitan, atambue mwanadamu ambaye mwenye fikra za mbali ana nyumba mbili, ahaduhuma dhahiru al-ardh wal akhiru fi batiniha, moja katika nyumba hiyo iko juu ya ardhi ambayo hii unaihangaikia ukaijenga, lakini nyingine iko chini ya ardhi ambayo ni kaburi. Falmayitu satantakilu min baitihi, maiti atahama kutoka katika nyumba yake aldhahir, hii ambayo aliijenga, alladhi amarahu ila baitihi albatin, ambayo aliijenga kwenda katika nyumba yake ya ndani, alladhi kharabahu, ambayo aliharibu. Wadhalika ghalib alahwal, na hiyo ni watu wengi sana. Ndugu zangu katika iman, tutambue kwamba hakuna namna. Haya maisha ya dunia kwa namna utakavyoyatengeneza maisha ya dunia yatabaki kuwa ni maisha ya mpito sana, na kaburi ni makazi ambayo hauwezi ukafanya chochote. Ndugu zangu, lazima uwe umejitengenezea maisha salama. Ndugu zangu, hatujafikwa, imekuwa ni rahisi kwetu sisi, lakini tukisema tuwaulize wale ambao tayari wamekwisha tangulia, walikuwa ni wazuri wa nyuso katika ulimwengu, waulize sasa hivi mle makaburini, vipi nyuso zao zimekuwa, vipi wadudu wamewafanya kule katika makaburi. Ndugu zangu, waulize walikuwa wakijipaka manukato mazuri, vipi wamebadilika kuwa mizoga sasa hivi, wanatoa harufu. Ukienda makaburini ni kuwauliza, ile mifupa yenu ambayo mmezikwa nayo iko wapi? Kaifa tahashamat, vipi ilivyooza hiyo mifupa? Waulize kuhusu usiku na mchana watu wa makaburini, nini watakujibu? Ama yusawi bainahum, usiku na mchana watu wa makaburini kitu kimoja. Ndugu zangu katika iman, akhiran mimi namalizia kwa kukata maneno yangu haya. Imamu Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi anasema, salama katika hali ya mwanadamu kuelekea kaburini, undhur ila halik, angalia hali yako sasa hivi, alladhi anta alayhi, ukoje sasa hivi, tengeneze sasa hivi. In kana yasluhu lilmaut, ikiwa hali yako iko vizuri kwa ajili ya umauti wal qabri, Ukifa sasa hivi uko tayari, na ukiwekwa kaburini uko tayari, fastamir alayhi, basi endelea na hiyo hali yako. Wa in kana la yasluh lihadhaini, kama hali yako si sawa, utengenezi maisha yako ya kufa na maisha ya kaburi, maisha ya kaburi haya, fatub ila Allah minha, tubia kwa Allah kuanzia leo. Warji ila ma yasluh, rudi katika kile ambacho kitakuwa ni suluh baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibana fillah, ndugu zangu katika imani, tumeondokewa na watu tunaopenda. Wako ambao wameondokewa na wake zao, wengine wameondokewa na waume zao, na jamii kwa ujumla, ndugu zenu wa karibu, baba, mama na watu wengine. Ndugu zangu katika imani, ukiwauliza leo, ukiwahitaji leo, utaenda kaburini kuona mchanga. Yale makazi yanahitaji maandalizi. Tujitahidini kuweza kuandaa yale makazi, kwa sababu hakuna rushwa, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufanya chochote baada ya kuwa maisha ya kaburi yanahitaji maandalizi. Tujiandae kwa ajili safari hii. Ni safari ambayo huwezi ukamtegemea mtu yoyote. Wa an laysa linsanu illa ma saa. Hichi unachokifanya leo ndugu yangu ndicho kitakachokusaidia baada ya kuondoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah atujalie makaburi yetu yawe ni nuru, lakini Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuokoka katika haya maisha ambayo tulionayo, lakini Mwenyezi Mungu atusalimishe katika maisha ya kaburi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutuepusha na adhabu ya kaburi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie imani kabla ya sisi kuweza kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab.